Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu, hii ni Wasafi TV. Leo nakukutanisha na mmoja kati ya wanawake wenye bahati kubwa sana duniani. Anaitwa Maria Letizia Ramolino, mwanamke aliyezaa wafalme wanne wa nchi tofauti. Dunia inamtambua kama mama wa watukufu. Maria Letizia Ramolino alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 8 1750 huko Corsica katika Jamhuri ya Genoa. Aliolewa akiwa na miaka 13 huku mume wake akiwa na miaka 17. Mume wake aliitwa Carlo Bonaparte. Maria Letizia Ramolino alijifungua watoto 13 na kati ya hao watano walifariki wakiwa wadogo kabisa na nane ndio walikuwa wakubwa. Na kati ya hao nane watoto wake wanne walifanikiwa kuwa wafalme katika maeneo tofauti ya dunia. Kwanza kabisa ni mfalme aliyejulikana kwa jina la Napoleon Bonaparte ambaye alikuwa ni mfalme wa Ufaransa. Mwingine ni Jerome, huyu alikuwa mfalme wa Westphalia ambao kwa sasa ni kaskazini mashariki mwa Ujerumani, na mwingine alikuwa ni mfalme wa Uholanzi aliyejulikana kwa jina la Louis, na mwingine aliitwa Joseph ambaye alikuwa ni mfalme wa Naples na akawa mfalme wa Uhispania, na mtoto mwingine aliitwa Elisa ambaye alikuwa ni mama mkuu wa taifa la Tuskani. Kwa hiyo watoto wanne ambao walikuwa ni wanaume walikuwa wafalme, alafu mtoto mmoja wa kike akawa mama mkuu wa taifa. Yaani ni mwanamke ambaye katika uzao wake wa watoto 13, watoto wanne wamekuwa wafalme na mmoja amekuwa mama wa taifa. Sio kumchukulia poa, ndio maana inaitwa hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.